Yesu asifiwe, wapendwa wa Mungu.
Amina.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ninataka niwaletee kitu kwa kuwa nataka nizungumze majina yangu kwanza. Naitwa Samuel Amosi. Nataka nije na ujumbe wa neno la Mungu jioni ya leo. Lakini kwa kuwa tunafahamu ziko faida nyingi za kumjua Mungu, leo nataka nije na faida moja ya kumjua Mungu ambayo inaitwa heshima isiyochakaa. Wakati unapokuwa unamtumikia Mungu, ipo heshima isiyochakaa kwa Mungu. Ninamkumbuka mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alimtumikia Mungu kwa uaminifu, aliyekuwa anaitwa Lazaro. Lazaro aliishi kumtumikia Mungu na kumwelewa Mungu, ilimletea heshima ambayo isiyochakaa. Pamoja na kwamba aliishi katika mateso, alipita kwenye mateso makali, lakini Lazaro alipata heshima isiyochakaa. Siku moja anakuja kulijua hili akiwa kifuani kwa Ibrahimu, ndipo alipokuja kujua ya kwamba ukimfahamu Mungu utapata heshima isiyochakaa. Kwa hiyo unapompokea Yesu unapata heshima isiyochakaa. Siku moja wakati Lazaro anajikuta kifuani pa Ibrahimu, akakumbuka kwamba kumbe unapompokea Yesu unapata heshima isiyochakaa. Naye tajiri yule alipokuwa huko, alipokuwa ile sehemu yake, ndipo alijua heshima aliyokuwa nayo ya duniani ya kwamba haiwezi kumsaidia tena, na ilikuwa na muda wake wa ku expire. Na ndiyo maana leo nimeona niguse kipengele hichi, kwa sababu Yesu aliyetuokoa anatuheshimisha kwa heshima isiyochakaa. Tuangalie kwenye kitabu cha Mithali, Mithali sura ile ya 4 mstari wa 8. Kuna mtu anaweza kusoma? Mithali sura ya 4 mstari wa 8.
Mithali sura ya 4 mstari wa 8. Neno la Bwana linasema,
Ndio.
Umtukuze naye atakutukuza. Umtukuze naye atakukuza, atakupatia heshima ukimkumbatia.
Ndio. Umtukuze naye atakutukuza. Umtukuze naye atakutukuza, atakupatia heshima ukimkumbatia, atakupa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Amena.
Na Biblia inasema umtukuze naye atakutukuza ukimkumbatia. Iko tofauti ya kumfahamu Yesu peke yake Na iko tofauti pia ya kumkumbatia. Kuna hali ya mtu kuwa amempokea Yesu lakini hajaona kama kile kitu alicho nacho ni cha thamani mno. Kwa hiyo moyo wake bado haujaweza kukumbatia kile alicho nacho. Kwa hiyo huyu mtu alimkumbatia kwa sababu alikuwa ameshajua, amemwamini na akawa na uhakika naye anayemwabudu, akamkumbatia na Mungu akamheshimisha. Heshima yake haikuchakaa. Hiyo siku ambayo anajikuta kwenye kifua cha Ibrahimu, anamtazama yule tajiri ambaye alikuwa akila na kunywa vizuri, yupo katika wakati mgumu mno. Hapo ndipo alipoweza kujua yeye huyu Lazaro, akatambua nini alichokifanya, alichokipanda akakijua, na huyu alichokipanda akaelewa mavuno yake ni nini. Kwa hiyo unapokuwa umemkumbatia Mungu, unapokuwa umemkumbatia Kristo, utapata heshima, yeye atakuheshimisha. Twende haraka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 30. Samueli wa kwanza sura ya pili 30 pale.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau ni watahesabiwa kuwa si kitu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hapa Eli alikuwa ameenda kinyume katika madhabahu ya Mungu, akafanya makosa, watoto wake wakatenda dhambi, na lilikuwepo agano ambalo alikuwa ameagana na Eli. Mungu alikuwa ameagana na mtumishi Eli, lakini kwa sababu Eli wakati amekaa akajisahau hicho kitu, hilo agano ambalo ameagana na Mungu wake kuwa ni la thamani, akasahau kukumbatia kitu ambacho Mungu amempa, akasahau thamani yake. Mungu anasema ya kwamba ameyatupilia mbali hayo. Anasema liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Hivi basi iko hivi, kama utaona ya kwamba ulicho nacho, utaona kila ambacho Mungu amekupa, neema ambayo umeipata kutoka kwa Kristo, ukiona kuwa si kitu, na Mungu anaweza kukuona si kitu, lakini pale ambapo utakapoiona kuwa hiyo neema ni ya thamani, ukaikumbatia, Mungu atakukumbatia, atakuwekea ulinzi wa kutosha, atakuwekea majeshi ya kukulinda wewe. Hivyo utapata heshima. Heshima yako haiwezi kachakaa. Hata utakapolala katika kaburi, heshima yako bado itaendelea. Utaendelea kuheshimiwa kwa sababu heshima ya Mungu haiwezi kuchakaa, maana roho haifi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Amina.
Mungu. Kwa hiyo heshima hii ambayo Mungu anakuheshimisha Sio kama heshima ya dunia hii. Tunawaona watu leo wanaheshimiwa katika dunia hii, wanaonekana kuwa ni watu maarufu, wanaweza wakaheshimiwa kwa kupitia kuwa na mali nyingi, kuwa na sifa au vyeo au nyadhifa, lakini kuna wakati heshima zao zinachakaa na wanaonekana si kitu, hata kama walitikisa dunia. Inatokea matokeo ya mwisho, mavuno yao inatokea labda kunyongwa au vinginevyo, au heshima yao kupotea tu hivyo, kulingana na vile ambavyo heshima ya dunia hii ina muda wake. Unaweza ukaheshimiwa kwa kipindi, lakini kwa muda mwingine tena huwezi kuheshimiwa, kwa maana heshima ya hapa chini ya jua inapita. Watakuheshimu kwa sababu leo umekuwa kiongozi wao kwenye section fulani, lakini utakapofika mahala hautaheshimiwa tena, maana itakwisha. Hata hiyo element ulio nayo itakwisha nguvu yake, itafikia mwisho wake na heshima yako itakomea hapo. Lakini Mungu tunayemwabudu, Yesu Kristo, ambaye amekuheshimisha, ataendelea kukuheshimisha mpaka kutoka hapa duniani mpaka mbinguni. Na ukifika huko, ndiyo maana ziko taji, utavikwa taji kuonyeshwa heshima yako ambayo uliistahili baada ya yale ambayo ulikuwa umeyafanya katika dunia wakati wa kumtumikia Mungu. Utavikwa taji ya kung'ara, kuheshimishwa. Hivyo utakavyomheshimu Mungu, ambavyo jinsi utakavyomthamini Mungu na kumkumbatia Mungu, hivyo ndivyo ambavyo unajiwekea hazina ya kuheshimiwa hata kule mbinguni. Unajiwekea kitu ambacho hakitaweza kupotea, na utashangaa mbinguni ziko taji za wengine zitang'aa mno, ambao waliendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu na kwa kukumbatia kila ambacho Mungu aliwapa. Watang'ara, watapendeza, kwa sababu wameifanya kazi na utumishi vizuri. Hivyo mtumishi wa Mungu unapaswa kuelewa kitu ambacho Mungu amekupa ndani yako na kukifanyia kazi, maana Mungu hajakupa ili kusudi ukione cha kawaida. Unaweza Mungu akamekupa huduma au kalama yoyote, lakini umeiona ni ya kawaida. Kwa hiyo Mungu anataka utakapokuwa umeelewa kila alichokupa, yani hata ile kukukomboa wewe, kukutoa katika hilo bonde la mauti, maana yake hiyo Mungu amefanya kazi kubwa, amekuheshimu, inafaa umuheshimu. Unatakiwa mtumishi wa Mungu uelewe. Kwa hiyo jioni ya leo napenda nikwambie ya kwamba heshima ya Mungu, heshima ambayo Mungu atakupa haiwezi ikachakaa. Hata kama wanadamu watakuona wakati mwingine unapotea, lakini haujapotea kabisa. Simama na huyo Mungu wako, endelea na huyo Mungu wako, maana hujapotea. Nataka nikwambie, ipo siku moja hata hao ambao wamekuona umepotea watakuona haujapotea, watatamani uwaonyeshe hiyo njia, hata ikiwa hapa hapa duniani, maana Mungu atafanya vitu kwa ajili ya maisha yako. Watatamani kumuona huyo Mungu wako aliyefanya mambo makubwa kiasi hicho. Hivyo wataanza kuiona thamani ya kumjua Mungu, na hapo ndipo watagundua, watakuuliza. Kwa hivyo unatakiwa kuendelea kutambua Mungu ambaye amekuheshimu. Unastahili kumheshimu na unastahili kumtukuza katika roho na kweli na kwa uaminifu wote, maana yeye ndiye ambaye amekutoa mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amina, amina. Amen.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Lakini kwa sababu ninajua kuna watu ambao wanatamani tuendelee kidogo kulingana na muda, bado ninapenda niendelee. Mungu anajua kile ambacho Anakitaka kifanyike katika maisha yako jioni ya leo. Ninaamini kabisa kwamba ujumbe huu ambao jioni ya leo tumejifunza una baraka katika maisha yako. Naomba ikiwezekana, kwa sababu ya muda wetu na mambo mengine, tuweze kuishia hapa ili kusudi siku nyingine tena tutaweza kuendelea. Mtumishi wa Mungu, tuishie hapa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Ujumbe wetu ulikuwa unasema kukumbatia heshima isiyochakaa, heshima isiyochakaa. Na mimi nilikuwa najifunza heshima isiyochakaa. Ili uendelee kupata heshima isiyochakaa, lazima ufahamu Yesu jinsi alivyokuokoa. Kabla tujaendelea, maana leo mimi ndio kiongozi wa ibada hapa, ningelipenda kuruhusu watu wawili watatu tushare jinsi ambavyo ujumbe tumeweza kupokea, wapi umebarikiwa, ni wapi ambapo kwa kweli umekumbushwa kwa ajili ya somo hili au ujumbe huu, heshima isiyochakaa. Ukimkumbatia Yesu utapata heshima isiyochakaa, lakini pia atakuheshimu. Hebu karibu, hebu nisimalize uhondo. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mimi nimebarikiwa na neno limetukumbusha kwamba tusizoee wokovu, tusimzoee Bwana Yesu na tusiridhike.
Amina.
Sio kwamba tunashindana sisi wenyewe kwa wenyewe na sisi binafsi, sio na mtu mwingine wa nje. Tusiridhike na jinsi tunavyotumika na Bwana. Siku zote tupende tu kumpendeza zaidi na zaidi kwa viwango yeye vinavyompendeza. Amina.
Amen. Unaona sasa hapo tumepokea kitu kwamba tusimzoelee, kwa sababu kumbe tunapomzoelea, mazoelea yale yanapelekea kule kusamini jinsi Yesu Kristo alivyokuokoa, kumsamini, kumuona ni wa thamani katika maisha yako, kumuona ni wa muhimu katika maisha yako, kunapotea baada ya kumzoea Yesu Kristo, baada ya kuingia kwenye ibada kwa mazoea, baada ya kwamba mimi nimebatizwa, mimi nimefanya hivi. Kwa hiyo unafika mahali unazoea. Kwa hiyo hicho kitu kinapelekea sasa kupoteza heshima ya kimbingu, kupoteza utukufu wa Kristo na zile neema. Ukiangalia ule mstari, kwa wakati tunasoma ule mstari wa kwanza umesema kwamba na ndipo atakuneemesha. Barikiwa sana. Karibu na mwingine. Basi kama watakuwa wapo, ili tuweze kuendelea na huduma nyingine.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Pia nilikuwa ni kwa sababu ya mtandao, kuna kitu nimejifunza hapa.
Amen. Ndiyo.
Nashukuru sana kwa neno. Nimejifunza hapa hasa kwenye Samueli wa kwanza hapa 30, narudia kidogo ili nijenge. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami. Mahali hapa tumeona kwamba kumbe zipo ahadi nyingi ambazo Mungu ametuahidia. Zipo baraka nyingi kusoma kwenye Biblia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, kuna ahadi nyingi tumeahidiwa sana.
Ndiyo.
Lakini kumbe tusiposimama katika kumkumbatia Bwana Yesu, kukumbatia neno lake, zile ahadi tunakuwa tena haziko upande wetu, tunakuwa tena hazitustahili.
Ndiyo.
Kwa sababu hapa tunaona kwa Eli hapa, kwa sababu alishindwa kusimama vizuri na Mungu, tunaona Mungu anagairi hata lile agano ambalo alikuwa amesema kwamba jambo hilo na liwe mbali nami. Yaani maana yake halihusiani tena na familia ya Eli. Maana yake ile baraka na huu utumishi hauna maana tena hata mbele za Mungu. Kwa hiyo kumkumbatia Mungu ndicho kibali ambacho Kupeleka kupata vitu vingine zaidi ambavyo Mungu ametuahidia. Wakati mwingine tumejikuta tunang'ang'ania zile baraka tu, yani Mungu ulisema hiki, Mungu ulisema hiki, umetuahidia hiki, lakini Mungu anapokuja kuangalia, je, huyu mwanangu amesimama katika sheria zangu? Kila akikagua anakuta ni hapana. Kwa hiyo anagairi. Kwa hiyo hata tunapokuja kuomba kwa neno hili, sisi tusimame katika kumkumbatia Bwana Yesu ili yale tunayokuja kuyaomba mbele za Mungu yakapate kibali zaidi.
Amen.
Amina. Amen.
Amen, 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 amen. Kumbe naendelea kujifunza kwa kweli. Unaposhindwa kumkumbatia Yesu katika maisha yako, katika safari zako, katika heshima uliyotunukiwa pengine na Mungu, akakupa neema ya kuitwa dokta, akakupa neema ya kuitwa askari polisi, akakupa neema ya kuitwa fande fulani, kwa kacheo hako kadogo kanakochakaa, ukashindwa kumkumbatia Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako siku zote, kumbe kuna maagano yanatoweka, kumbe kuna ahadi zilizokuwa unahitaji, kuna vitu ulihitaji kumiliki, kuna karama ulihitaji kupokea, zinaondoka baada ya kuwa umeshindwa jamani, kwa kweli neno ni tamu. Hebu karibu mwingine amalizie. Jamani, wa mwisho tuingie kwenye kutafakari juu ya somo hili leo. Unajua Biblia inasema wakiwepo wawili watatu, hakika nitafunua nabii kati yao. Na huu ndio unabii. Acha unabii kusema pokea magari kutoka Dubai. Unapokea magari kutoka Dubai, una shangazi yako. Hey. Huu ndio unabii wenyewe wenye kukumbatia neno. Hebu karibu mtu wa mwisho. Basi naona sasa wameisha. Kila mtu anatafakari jinsi alivyoweza kuwa anatembea na Yesu toka nyuma. Basi kwa wakati huu niseme tu kwamba hebu tuchukue muda wetu kutafakari juu ya ujumbe huu. Ombe Mungu, pengine enda mbali na kanuni za Yesu Kristo, uliacha sheria za Kristo mbali, lakini sasa maandiko yamekurejesha kukumbatia. Ukumbatie kile ambacho ulichokipewa, shika sana ulicho nacho, asije akakitwaa mtu. Hebu tupate wimbo wa kuabudu, alafu ndio tuingie kwenye rehema. Tumshukuru kwanza Kristo kwa ujumbe huu, alafu pia tuzame kuomba toba, tuingie katika toba, tumweleze Kristo pengine tulikose. Wewe unajua katika nafsi yako, unajua kuna mtu yupo hata anapokuwa kwenye kusanyiko, neno linatoka nasema, lakini huo ujumbe ni wangu kabisa, ila sasa hapa nazuga kana kwamba mimi siuelewi, lakini kumbe mtu anaelewa vizuri kabisa. Lakini ni saa yako, hata kama utazugaje, Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yako ni wapi ulishindwa kukumbatia kanuni za Kristo, ni wapi ulishindwa kukumbatia amri za Kristo, ni wapi ulishindwa kukumbatia. We unajua. Tupate wimbo kwa ufupi.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba. Baba.
Baba wa mbinguni, hatuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hatuna kama wewe.
Ni wewe mwenye nguvu peke yako unaweza. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba.
Baba wa mbinguni, hatuna kama wewe.
Hakuna
Tuko mbele zako, tunakushukuru na kukutukuza kwa sababu ya neema ya pekee kabisa hii ambayo umetupa jioni ya leo kwa ajili ya siku hii.
Hallelujah.
Tunasema ni asante kwa sababu umekuwa nasi tangu ilipoitwa siku hii ya leo ile saa 2:30. Watoto wako tumeweza kujongea madhabahuni pako, na sasa tunasema ni asante kwa utukufu wako.
Tunakushukuru Bwana, maana umetenda kazi
Peke yako wewe ni Mungu, peke yako wewe ndiwe mfalme,
Jina lako lihimidiwe na kutukuzwa, maana fadhili
Asante
peke yako ni wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa.
zako ndio zimefanya tuko mahali hapa, sio kwa akili zetu, bali ni kwa neema yako.
Oh, hulinganishwi na chochote, Bwana wa mabwana.
Umesema watoto wako wakikukumbatia wewe utatuheshimisha,
Nakushukuru kwa ajili ya
Oh Baba, asante Mfalme kwa ajili ya neno lako Jehova.
utatufanya kuwa sehemu ya utukufu. Zipo ahadi nyingi ambazo umeahidi juu ya maisha yetu, lakini sasa leo tunakumbuka hizi kwa
Kumbusha kwa habari kutia
Asante kwa wako Yesu Kristo na
sababu umesema na sisi, nasi tunakutukuza, nasi
Baba,
Asante Bwana mabwana kwa wema wako Yesu Kristo na
tunakuinua, nasi tunakuabudu, maana unastahili sifa na utukufu.
nikumbusha kukumbatia ahadi zako Bwana Yesu.
Utukuzwe Yesu kwa sababu ya
Nasema asante Yesu Kristo, asante kwa wema wako na fadhili zako Yesu.
Oh Mungu Mfalme, maana peke yako wewe ndiwe Mungu unastahili Bwana.
Asante kwa upendo wako Bwana katika maisha yetu mtakatifu.
Asante Mungu Mfalme wa wafalme.
Tunakushukuru Mwokozi.
Asante Bwana Yesu, wewe uliye mwema, wewe ni Mungu mkuu, unastahili Bwana.
Asante Mwokozi.
Peke yako wewe ni wa kuinuliwa.